Na sasa tuelekee mjini Mandera ambapo maonyesho ya tamaduni za jamii ya Wasomali yanaendelea.
Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman anahudhuria maonyesho hayo, na basi tunaungana naye moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ili atupashe zaidi ni yapi ambayo yanatarajiwa ama ni yapi ambayo tayari yamekuwa yakifanyika ambayo anaweza kutueleza kwa sasa.
Shukran sana dada Mwanahamisi na ndugu Nimrod. Mwanzo kabla sijaanza, wacha niwasalimie na lugha ya nyumbani hapa, subaha wanaksan ama nagabulte, hiyo ni kusema kuwa sabal khairi.
Wananchi tuwe tayari, wageni wako karibu kuingia, na waliokuwa jukwaa, naomba sote kwa heshima tutasimama juu hadi wageni wetu watakapowasili.
Basi jinsi ulivyosema tunakuja moja kwa moja katika uwanja wa Moi hapo kaunti ya Mandera, ambapo kaunti ya Mandera imeandaa tamasha na maonyesho ya tamaduni za Wasomali ile za kale.
DJ, wimbo wa taifa uwe tayari wageni watakapowasili.
Wanasema utamaduni ni kanzi au wanasema ni data benki ya makumbusho ya enzi ya jamii fulani. Hivyo basi asiyejua tamaduni yake na mila na desturi ni kama samaki ambaye hajui ndani ya bahari anapoogelea. Basi kuanzia jana maonyesho hii umeanza na kulikuwa na maonyesho mbalimbali ya jamii ya Wasomali.
Wageni ndio hawa, tafadhali wamewasili. Wananchi tuwe tayari. DJ,
Basi unavyoona ninavyovalia siku hii ya leo, mimi si Faisal tena, mimi ni mzee Faisal na naheshimika katika jamii hii ya Wasomali.
karibu.
Nitaweza kuzungumza tu na mmoja wa viongozi wa kaunti hii, atuambie tu zaidi kuhusiana na tamasha hii ya siku hii ya leo.
Ndio wameingia, tafadhali tukaribishe hawa na makofi. Karibu gavana wetu. DJ, piga ngoma.
Karibu.
Asante, shukran. Mimi kwa jina naitwa Honorable Ali Nur Dero, MCA Wargadud Ward wa Mandera County.
DJ,
Shukran.
karibu gavana wetu,
Leo na jana na kesho nitakuwa tutasherekea hali ya utamaduni katika kaunti ya Mandera.
karibu. Bas,
Hii ni mfunzo kabisa, ni mkumbusho wa utamaduni katika mila wetu.
karibu gavana wetu, wageni wetu waalikwa, karibu kabisa.
Watu tumekuwa na furaha jele, tumesherekea kabisa. Hakika hii ni furaha tele, na watoto wetu wote kabisa wanajiondolea kweli utamaduni ya mila ya Kisomali, na hii itakuwa mafunzo na mfano katika Northern Kenya, na inshallah tutasherekea vile mavazi ambayo nimevaa hivi sasa ionyesha kweli mavazi ya kiongozi rasmi katika utamaduni ya Somali.
Karibia. Asante mgeni wetu mheshimiwa leo, gavana wetu, akiandamana na manaibu wake.
Kweli hiyo ni kumbusho, itakuwa labda katika County Assembly tutaweza kubadilisha standing order hii ikuwe mavazi kabisa ya rasmi ya wabunge wa Mandera County Assembly. Inshallah kila mwaka tutakuja kusherekea hii itakuwa maonyesho kwa Wakenya wote kabisa, na tutaendelea kabisa, tutahakikisha hii jambo kila mwaka tutakuja kusherekea. Asante, nasema shukran.
Shukran Nimrod, kabla sijarudisha kwako nitazungumza tu, unieleze vazi hii ukivaa wewe kwa jamii ya Wasomali, wewe vazi hii unavyovaa katika jamii ya Wasomali, wewe ni nani?
Ya, mimi ni Honorable Bishar Malim Abdullahi, MCA wa Takaba Ward, Mandera County. Leo niko na furaha sana tangu jana huduma ambaye utamaduni wetu tunaanza kusherekea, tumefurahi sana.
Sawa sawa, DJ, asante, DJ, asante. Dancers, tutembee katika mahali petu kwa haraka kidogo ili tuanze sherehe hii moja kwa moja.
Mimi nikivaa namna hii kwanza nakumbuka maisha yetu za kale, utamaduni wetu za kale ambayo inatukumbushwa leo, kwa sababu watu wamepoteza ile culture yao ya zamani. Watoto wetu sasa wameanza kufurahi leo kuona vile wazazi wetu hapo zamani za kale walikuwa wanavaa. Mimi hii ni ukumbusho kubwa sana kupitia serikali wa county, His Excellency the Governor Mandera County, Ali Ibrahim Roba, kutuandaa hii sherehe kama hii ambaye ni mfano katika Northern Kenya, kwa sababu this is cross-cultural learning because our communities have really been acculturated, but now we are regaining back our culture. We are very happy that this we have started, he has become the pioneer for initiating and putting into exhibition all artifacts na cultural traditional artifacts. Na exhibition kubwa sana. Kuna jamii wageni wengi wametoka kutoka Isiolo, Garissa, Marsabit na Wajir, wote wamekuja kujiandaa kujionea yale ambayo tumeweka hapo hadharani na tumefurahi sana.
Naomba katika jukwaa la juu sote tusimame kwa heshima ya wimbo wa taifa.
I think hii sherehe ni ya kufana. Kama wanasiasa tumefurahi sana na tuna support kwa dhati sherehe kama hii iandaliwe kila wakati mwakani.
Tunaomba sote tusimame,
Sasa tunashukuru wananchi ambaye wametoka kutoka Takaba, Elwak, Lafey, Banisa na sehemu zozote wamekutana, na hii imeleta a lot of bonding.
tunaomba sote tusimame. Wimbo wa taifa, tuwe tayari. DJ.
Na a lot of differences na ile conflict zote sasa itakwisha kwa sababu watu wamekuwa pamoja, na hiyo ndio unity tunataka sana, tunafurahia kabisa.
Naam, Nimrod, nikimwambia tu mpicha wangu akuelekeze hapo kwenye jukwaa, unaona venye viongozi wa kaunti hii wa tabaka mbalimbali wamevalia sare za tamaduni ya Wasomali. Hivyo basi hii ni kutafuta ya kale. Kumbuka kaunti hii ya Mandera iliweza kukumbana na tishio la ufisadi kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Kaunti hii ya Mandera imeshuhudia visa vya shambulizi 209. Hivyo basi hakukuwa na mkutano ambao ulikuwa unafanyika hivi tunavyoona sasa. Mkutano zote zilikuwa zikifanyika faraghani. Hivyo basi hii wanasema ni mojawapo ya tamasha ambayo italetanisha pamoja jamii mbalimbali wanaoishi eneo hili kuishi kwa amani, kutafuta ya kale, kufundisha vizazi kipya tamaduni zao za kale. Wanasema mwachili hachi asili na mwacha asili hana akili. Kwako studioni Nimrod na Mwanahamisi.